Mtazamaji popote unaponitizama, anaitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Nipo Chanika huku nimemfuata Said Mbelwa ambaye atazichapa dhidi ya Karim Mandonga. Saidi, inakuwaje?
Niko poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hakika.
Niko poa sana.
Mazoezi yanaendaje?
Vibaya sana, niko nganganga.
Kwa mara ya pili sasa hivi tunaenda kucheza dhidi ya Karim Mandonga. Umejipangaje?
Kiukweli kama nilivyosema kwamba nimejipanga vizuri na makocha wangu Anthony Kameda na Mzee Mwakenja, nikishirikiana na captain champion Gendaika Adam Ngange, tunapata support kubwa kutoka kwao ndugu zangu, kwa sababu mayai yangu mwenyewe yananipa support kutokana na kakao. Sasa ni kwenye kibarua kigumu. Kibarua kigumu lakini sio kigumu ila tunaweza, kwa sababu kupigana ni mchezo wa hatari. Kwa hiyo mtu anapotaka kupigana yeye, ina maana yeye ameshajipanga. Kwa hiyo ninachosema support walionipa kubwa na mazoezi niliyofanya ni makali. Kwa hiyo haya mazoezi yanamtosha sana Karim Mandonga kumpiga kipigo kibaya kibaya sana.
Na kwa mara ya pili unaenda kucheza na Karim Mandonga, mara ya kwanza ulipoteza kwa TKO. Safari hii tutegemee kuona nini?
Yaani hii ni kisasi. Hii ni kisasi. Waislamu walisema waandal kiswasu haku, kwamba kisasi kipo kitalipwa. Kweli kipo. Kwa hiyo hichi kisasi naenda kulipa. Kitu cha kwanza kama nilivyokuambia kwamba Karim amefaisha mke wangu ameondoka. Kwa hiyo kumpiga kwake yeye mimi ndio mke wangu suluhu yake ya kurudi. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachonifurahisha kuwa na nguvu nyingi ni kumpiga ili mradi kwanza mke wangu arudi. Na vile vile kuleta heshima katika mji wangu wa Chanika, kwa sababu watu Chanika wengi walipata msiba mkubwa sana jinsi ya kupigwa mimi kwangu. Kwa hiyo ninachosema sasa hivi naenda kujitoa mwanga, nampiga kipigo kikali ili watu wangu wa Chanika nao wafurahi, kwa sababu hadi leo miaka karibuni miwili lakini bado watu wana majonzi mimi kupigwa na Mandonga. Sio kweli. Kwa hiyo na mimi nataka nionyeshe kweli sio kweli, nampiga kipigo kibaya sana dogo.
Karimu amesema kama safari ile mke wako alikimbia basi muda huu jiandae kukimbiwa na ukoo mzima. Unasemaje kwenye hili?
Mimi nasema hivi, kwanza kwa haya mazoezi ninayopewa na makocha wangu na support ninayopewa na mabondia wangu kina Adam Ngange, kina Boika, kwamba nasema hivi nitampiga kipigo ambacho hajawahi kupigwa, hata mama yake hata mruhusu tena kucheza ngumi. Hichi kipigo anachotaka kumpa sasa hivi, hata mama yake mzazi hata mruhusu tena kucheza ngumi Karim Mandonga. Nitampiga kipigo kibaya sana. Hiyo na kuhakikishia katika mazungumzo haya, lakini kwenye ulingo nitafanya hivyo ninavyosema hapa.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyo ni Said Mbelwa moto wa gesi kutoka huku Chanika ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Karim Mandonga kwenye pambano la Box on Boxing Day tarehe 26 Disemba 2024 pale Zihimbile Stadium, na ameyasema mengi kwa safari hii hatokubali kupoteza na atafanya mpango ashinde ili mradi mke wake aliyemkimbia kwa sababu ya kupoteza pambano la kwanza arudi baada ya kumpiga Karim Mandonga. Mimi naitwa Amali Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tukutane Zihimbile Stadium.